Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waokoaji wanatumia mikono kufukua vifusi kutafuta walionusurika katika tetemeko la ardhi nchini Mexico ambalo limeua zaidi ya watu 200. Mahakama Kuu nchini Kenya yatoa sababu za kufuta matokeo ya uchaguzi wa urais huku ikionyoshea kidole tume ya uchaguzi. Ujerumani kufanya uchaguzi wake mkuu siku chache zijazo. Tutaangalia mtazamo wa wahamiaji nchini humo.
Mshambuliaji Cristiano Ronaldo kurejea viwanjani Uhispania usiku huu kuwanyanyua Real Madrid. Ni baada ya kutumikia adhabu ya kufungiwa mechi 5 kwa kosa la kumsukuma refa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Maafisa wa uokoaji wa dharura na watu waliojitolea nchini Mexico wamekuwa wakichimba chini ya vifusi kwa kutumia mikono yao wenyewe ili kutafuta walionusurika na tetemeko kubwa sana la ardhi lenye kiwango cha 7.1 lililotokea siku ya Jumanne. Zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha. Hili ni tetemeko la pili kuikumba nchi hiyo mwezi huu. Tetemeko hili limefanya uharibifu zaidi nchini humo katika kipindi cha zaidi ya miaka 30. Vifo vingi vilivyothibitishwa ni kutoka katika mji wa Mexico City ambako majengo yameanguka ikiwemo shule moja ambayo zaidi ya watoto 20 wamepoteza maisha. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Katika mji wa Mexico City kumekuwa na harakati nyingi za kuokoa maisha ya watu. Hili ni eneo ambalo lina watu wengi zaidi duniani. Zaidi ya watu milioni 20 wanaishi hapa, na tetemeko hili la ardhi limewaathiri bila kiasi.
Tulikimbia tulipohisi jengo letu linaanza kuanguka, yaani baada ya sekundi 30 tu jengo lote likaanguka.
Katika mji huu pekee, majengo kadhaa zikiwemo shule, maofisi yameangamizwa au kuharibiwa vibaya. Watoto wa shule ni miongoni mwa waliofariki. Rais Enrique Pena Nieto amesema ni dharura ya kitaifa. Tetemeko kubwa hili lilitokea wakati wa mchana, hivyo kulikuwa na taharaki kubwa. Watu wamekimbilia mabarabarani. Kumekuwa na taarifa za kutokea moto na watu wamekuwa wakitahadharishwa wasivute sigara kwa sababu ya kutokea hatari kutokana na gesi zilizovuja. Katika mitaa ya jiji hili kumekuwa na sehemu za kuwatibu watu. Madaktari wanatibu watu kila mahali.
Tunahitaji dawa za vijiua vidudu, plasta, mbao, kamba, blanketi, chakula. Tunahitaji msaada wa kitabibu.
Ni dhahiri kwamba uharibifu huu haupo hapa Mexico City pekee. Shina la zilzala hii limefika zaidi ya kilomita 100 kusini mashariki mwa jimbo la Puebla. Taarifa kuhusu vifo na uharibifu zimeenea. Vipaza sauti vya kuonya watu kuhusu tetemeko zilifanya kazi yake, lakini baadhi ya watu walifikiria kuwa ni sehemu ya kukumbuka tetemeko la ardhi lilitokea mwaka 85. Lakini sasa tarehe 19 Septemba itakuwa ni siku ya kukumbukwa Mexico, sio kwa janga moja, bali majanga mawili. Suluma Kasim, BBC.
Na maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kuona taarifa kuhusu tetemeko hilo nchini Mexico. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kwenye hotuba yake katika Umoja wa Mataifa, Rais Hassan Rouhani wa Iran amelaani hatua ya Rais Donald Trump kuikosoa nchi yake. Bwana Rouhani amesema shambulio la Bwana Trump katika hotuba ya Jumanne ni ajabu na haieleweki. Amesema Iran haitishiki. Bwana Trump amesema Iran ni taifa la ufisadi na udikteta ambalo limeendeleza machafuko. Maelfu ya watu wameshiriki katika maandamano katika mji mkuu wa Togo, Lome, baadhi wakimuunga mkono na wengine wakimpinga Rais Faure Gnassingbe. Upinzani unamtaka Bwana Gnassingbe ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 kuondoka. Hawajaridhishwa na pendekezo la kubadilisha katiba kupunguza muda wa kuhudumu wa Bwana Gnassingbe hadi mihula miwili, lakini mswada huo ukipitishwa utaanza tu baada ya muhula huu kupita. Kimbunga Maria Kimbunga cha pili chenye nguvu nyingi kuigonga Caribbean katika muda wa majuma mawili kimechapa kisiwa cha Puerto Rico na upepo wa kasi ya kilomita 250 kwa saa. Picha zinaonyesha maji yenye kasi yakipita katika barabara za Guayama kusini mwa pwani ya kisiwa hicho. Na mahakama ya juu zaidi nchini Kenya imeeleza kwa undani sababu zilizofanya itoe uamuzi wa kufutilia mbali matokeo ya urais baada ya uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita. Maelezo ya mahakama hiyo yametilia mashaka uwezekano wa uchaguzi wa urais kuandaliwa upya kabla ya mwisho wa mwezi ujao, ambao ndio muda wa mwisho kwa mujibu wa katiba. Mahakama hiyo imeilaumu tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC na mwenyekiti wake kwa kutangaza ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuthibitisha matokeo ya kura zote. Mahakama hiyo pia imesema hatua ya tume ya uchaguzi kukataa mitambo ya kompyuta kuchunguzwa imesababisha majaji kuamini kwamba kompyuta hizo zilichakachuliwa. Mwandishi wetu Anthony Irungu anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Wakenya walijitokeza kupiga kura wakitarajia kufanya uamuzi muhimu, lakini yaliyofuata baada ya shughuli ya kupiga kura ndiyo iliyosababisha kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa urais. Tume ya uchaguzi IEBC ndio ya kulaumiwa kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya juu zaidi ambayo imesema uchaguzi wa urais haukuwa na uwazi na haukudhihirishwa.
I therefore wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta.
Majaji wameelezea kuwa wakati mshindi akitangazwa, matokeo yote hayakuwa yamewasilishwa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa na kila sababu ya kutabasamu alipowasili katika makao ya mahakama ya juu leo. Uamuzi wa mahakama ukitafsiriwa kama ushindi kwa upande wa upinzani ambao uliwasilisha kesi kupinga matokeo.
A very good morning, Lord Chief Justice, Judges of the Supreme Court.
Wagombea wa urais, tume ya uchaguzi na wananchi wamekuwa wakisubiri kwa wiki mbili kusikia maelezo ya kina kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu.
These violations of the Constitution and the law call into serious doubt as to whether the said election can be said to have been a free expression of the will of the people.
Ukiukaji huu wa katiba unatupa sisi mashaka makubwa ikiwa kweli uchaguzi unaotajwa unaweza kuitwa ulikuwa huru na wenye kuwakilisha matakwa ya watu.
Huku uchaguzi ukitarajiwa kuandaliwa upya mwezi ujao, maelezo ya kina yaliyotolewa leo yatatoa mwelekeo kuhusu maswala yanayostahili kurekebishwa.
Hukumu yetu pia ni rahisi na kwa mtazamo wetu ni wazi na inaeleweka. Itasaidia IEBC kujichunguza na kurejea tena mezani. Kama sivyo, pindi itakapoitwa tena kujieleza, uamuzi ule ule utachukuliwa.
Swali kuu ni kama mitambo ya kompyuta iliyotumika ndio itakayotumika tena na iwapo tume ya uchaguzi itapata muda wa kutosha kujiandaa. Kuhusu swali la mitambo kudukuliwa, tume ya uchaguzi haikuipa fursa mahakama kuchunguza, na ndio kisa na maana mahakama kutoa msimamo mkali.
Leaves us with no option but to accept petitioners' claims that the IEBC's IT system was infiltrated and compromised.
Ilitufanya sisi kutokuwa na uamuzi mwingine bali kukubali madai ya waleta mashtaka kwamba mfumo wa IT wa tume ulichakachuliwa au maafisa wake waliingilia taarifa zilizokuwemo kwenye kompyuta na walishindwa kuthibitisha taarifa zilizokuwemo.
Maamuzi hayo yanaonekana kutilia mkazo madai ya upinzani kwamba ni lazima tume ya IEBC ifanyiwe marekebisho ya kina. Mustakabali wa kisiasa na uchaguzi hapa nchini Kenya sasa unasalia kuwa fumbo.
Ni Anthony Irungu huyo akiripoti kutoka Nairobi. Twende turejee Nairobi tuzungumze sasa na wakili wa masuala ya katiba Tito Makanu akiwa katika studio zetu Nairobi pale mtaa wa Kijabe. Karibu sana Tito. Ni Titus, kumradhi, Titus Makanu. Ukitizama hii taarifa ya Anthony Irungu, jinsi mahakama ilivyonyoshea kidole tume ya uchaguzi, tume itakuwa na itaweza kufanya uchaguzi kweli mwezi Oktoba?
Kitu ambacho nimesema mara kwa mara ni kwamba tume vile ambavyo imepangwa kulingana na mashine, kompyuta na wale wafanyikazi wote, kila kitu chaweza kuenda sambamba, lakini kuna watu wachache ambao inaonekana kulingana na ushahidi ambao wale ambao walipeleka kesi kotini, kuna wale ambao waliingililia uchaguzi wakaharibu upeperushaji wa hesabu kutoka kwenye constituency level hadi huko juu. Kitu ambacho naamini ni kwamba ingawa walianguka mtihani mara ya kwanza, ikiwa wataweza kufuata sheria vile ambavyo wanafaa kufanya, sioni kama kuna shida yoyote. Inawezekana na tuweza kuwa na uchaguzi ambao ni 100%.
Lakini ukisikiliza jinsi walivyokuwa wakizungumza leo hawa majaji, wananchi watakuwa na imani kweli bado na tume hii kutokana na sababu zilizotolewa leo?
Ni changamoto kwao sana kwa sababu tayari kuna zile tetesi na malalamishi kutoka kwa upande wa wananchi. Kwa hivyo sasa mtihani uko mbele yao. Ikiwa wataweza kufanya uchaguzi vizuri na wahakikisha ya kwamba hakuna shida ambazo zinaweza kutokea kama zile ambazo zilikuwa hapo awali, basi zile tetesi zitaweza kuondolewa. Kwa sababu changamoto ambayo iko mbele yao ni kwamba lazima wahakikishe ya kwamba uchaguzi unafanywa na unafanywa vizuri kulingana na sheria. Kwa sababu wasipofanya uchaguzi, mtu yeyote pia anaweza enda kotini tena ili kuwasilisha kesi na tutarudi hapa hapa. Na ndio unaona koti imesema ya kwamba lazima wahakikishe ya kwamba mitambo yao iko sawa, watu ambao wanahusika wanafanya kila kitu, karatasi zile za kupiga kura zikuwe ni karatasi halali na kila kitu kifuate sheria. Kwa sababu sheria isipofuatwa kuna uwezekano mtu anaweza enda tena kotini awasilishe kesi na turudi hapa hapa.
Naam. Hapa hapa. Tukitizama jinsi vuta ni kuvute inavyoendelea hivi sasa, unafikiri uwezekano wa uchaguzi kufanyika tarehe 17 utakuwepo Oktoba?
Kufanyika kwa uchaguzi ni shughuli na ni kazi ya tume ya IEBC. Ikiwa wao wanaona kwamba tarehe 17 ndiyo sambamba, basi yawezekana. Lakini kumbuka kwamba waliweka tarehe 17 na siku 60 zinaisha tarehe 30 ama 31 hapo. So ikiwa tutakaribia hapo na ikiwa watakuwa hawajajipanga vizuri, basi tume ina uwezo ya kusongesha uchaguzi mbele.
Nashukuru sana Titus Makanu, wakili wa masuala ya katiba. Shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Kijabe hapo Nairobi. Matangazo yote ya radio kumbuka unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: waokoaji nchini Mexico wanatafuta sana watu walionusurika na tetemeko kubwa la ardhi ambalo limeua zaidi ya watu 200. Mahakama ya juu nchini Kenya inatilia mashaka uwezekano wa uchaguzi wa urais kuandaliwa upya kabla ya mwisho wa mwezi ujao, muda ambao ndio wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Na siku chache zimesalia kabla ya Ujerumani kufanya uchaguzi ambao utaamua iwapo Angela Merkel ataendelea kuwa kansela wa nchi hiyo kwa muhula wa 4. BBC imesafiri hadi mji wa Ravensburg uliopo katika eneo tajiri la kusini mwa nchi hiyo na kumtembelea Mohamed, kijana kutoka Aleppo. Familia yake iliondoka Syria baada ya kupoteza kila kitu katika vita. Mariam Dodo Abdalla ana maelezo zaidi.
Akijaribu kuyaunganisha upya maisha yake, Muhammad mwenye umri wa miaka 16 aliwasili nchini Ujerumani kutoka Syria mwaka 2015 na akiwaacha wazazi wake na ndugu nchini Uturuki. Muhammad alijiunga na familia ya God na baada ya miaka miwili aliimudu lugha ya Kijerumani na sasa anawaza juu ya maisha yake siku zijazo.
Also wenn ich Schule fertig habe, würde ich ganz gerne mit was mit Elektrik, Maschinen sowas machen.
Naam, ningelipenda mambo ya elektroniki au mashine nitakapomaliza shule.
Und ich würde auch gerne hier leben weiterhin, weil ich hier schön finde und ich finde auch allgemein die Leute hier, die Oberschwaben, recht nett.
Ningelipenda kuishi katika eneo hili kwani nalifikiria kama maridadi na nadhani wakazi wa hapa ni wazuri sana na ninaelewana nao vyema.
Und ich komme auch klar mit denen.
Mama mlezi wa Muhammad, Christina, anasema kumchukua mtoto mkimbizi ilikuwa ni hatua kubwa.
We had in the first moment we had a really good feeling in that he is going to fit in our family and in this
Tulikuwa na hisia nzuri kwamba angelifaa katika familia yetu. Wakati huo hatukujua lolote alifika vipi Ujerumani au Ulaya na katika mazingira gani, na je, familia yake ipo au ni mateso gani yaliyompata.
what did he see and what did he suffer?
Kama maelezo kumhusu Muhammad yanavyoonyesha, juhudi za ufungamano huanza kwa kujifunza lugha. Katika darasa hili la makaribisho katika shule ya mtaani, watoto wakimbizi kutoka mataifa tisia wanajitahidi. Bivila mwenyewe akiwa ni mhamiaji kutoka Urusi anaeleza.
Lazima ufikirie kwamba katika mwaka mmoja mwanafunzi lazima ajifundishe Kijerumani akilinganishwa na wanafunzi wengine wanaochukua miaka 4 kukamilisha kazi hiyo hiyo. Baada ya hapo anatazamiwa kujitegemea na kujifunza maneno mapya katika taaluma maalum atakayochukua.
Suala la uhamiaji limekuwa ni suala muhimu katika kampeni za uchaguzi huu. Tukirudi Ravensburg, Mohammed kwa ushirikiano wa familia ya Gold anaendelea na juhudi zaidi za utangamano na hapa akijifundisha wimbo mpya. Mariam Duru Abdallah, BBC.
Naam, ni wakati wa watoto kurejea shule katika sehemu nyingi duniani na elimu itakuwa katika mawazo ya viongozi wa dunia kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York hii leo, ambao wanaangalia idadi ya watoto ambao hawapati elimu. Tatizo hilo ni kubwa sana barani Afrika. Kwa mujibu wa UNICEF, Nigeria ina watoto wengi wasiokwenda shule duniani. Karibu nusu ya vijana wote hawafiki shule ya sekondari. BBC imekutana na watoto wawili ambao hawatorejea darasani tena msimu huu.
Napenda kusoma. Hata kama mwalimu alitutaka kusimama darasani na kusoma, nilipenda hasa kufanya hivyo. Nilipenda sana Kiingereza kwa sababu nitakapokuwa mkubwa nataka kuwa mwalimu wa Kiingereza.
Umar Yunus ana miaka 11 na anaishi Maiduguri, Nigeria kaskazini. Mwezi Juni alimaliza shule ya msingi na angeanza shule ya sekondari wiki hii, lakini hawezi kuanza.
Baba yangu amekufa, ndiyo sababu siende shule, na mama yangu hawezi gharama za kunipeleka shule.
Mama Umar alinieleza mumewe alikuwa dereva wa boti na alipata mapato mazuri, lakini alikufa kwa pigo la moyo miaka 2 iliyopita. Sasa anajikusuru na ana fedha tu za kutosha kumpeleka shule kaka mkubwa wa Umar na dada yake. Ni shule ya serikali, lakini lazima alipe karibu $9 kwa kila mmoja kwa kipindi kimoja.
Asubuhi nakwenda kuuza pilipili, na wakati mwingine alasiri pia na nakwenda shule ya dini ya Kiislamu.
Lakini Umar sio peke yake tu. Alinieleza watoto wengi sana jirani hawaendi shule. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, asilimia 46 ya watoto wa Kinigeria hawaendi ngazi ya pili. Hiyo ni karibu nusu ya watoto wa nchi hiyo kubwa kuliko zote barani Afrika.
Huwa najifunza wakati wote. Nataka kurejea shule. Inanihuzunisha kuona rafiki zangu wanakwenda shule.
Zaidi ya kilomita 1000 kutoka Lagos, hadithi ni hiyo hiyo.
Hapa ni Sugorno. Naishi hapa kwa sababu tulitolewa kwa nguvu kutoka jumuiya yetu. Kila kitu kilivunjwa.
Deborah Gabriel ana miaka 12. Familia yake ilipoteza nyumba yao na biashara wakati serikali ilipovunja makazi alimokulia.
Niliacha shule kwa sababu ya kubomolewa kwa makazi na vifaa vyangu vya shule vilichomwa moto. Shule yetu ilibomolewa, pia na nyumba yetu. Hakuna fedha kunigharamia kurejea shule.
Sasa anauza ndizi nyumba hadi nyumba, lakini ana mipango mikubwa sana.
Kuna baadhi ya vitu hatuwezi kutatua ndani ya jumuiya yetu, kwamba tunawajibika kuwafikisha mahakamani. Ndio sababu nataka kuwa mwanasheria.
Asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo sasa na Peter Musembi. Peter.
Asante Salim. Tuanzie nchini Uhispania ambako macho yote yako kwa mshambuliaji Cristiano Ronaldo anaporejea kucheza tena baada ya kutumikia adhabu ya kufungiwa mechi 5 kwa kosa la kumsukuma refa. Atakuwepo uwanjani usiku huu Real Madrid inapokaribisha Real Betis mechi ya ligi kuu ya Hispania, na Ronaldo ambaye ndiye mchezaji aliyefungia klabu hiyo magoli mengi zaidi katika historia yao anatazamiwa kuwanyanyua mabingwa hao baada ya kuwa na mwanzo mbaya msimu huu. Wameachwa na Barcelona kwa alama 7, japo Barca wamecheza mechi moja zaidi. Azma ya Barcelona ni kutoa ubingwa wa ligi ya Hispania msimu huu, na hapo jana nyota wao Lionel Messi alifunga bao 4 walipowashinda Eibar bao 6-1. Kwa ushindi huo, Barcelona walipanda kileleni katika msimamo wa ligi hiyo wakiwaacha wapinzani wa karibu Sevilla kwa alama 5. Messi alikuwa na usiku wa kufana na katika hali nzuri uwanjani Camp Nou. Ilikuwa ni mara ya 43 kwa mshambuliaji huyo kupiga hat-trick, yaani goli 3 katika mechi moja. Hapa England, mechi za raundi ya tatu kombe la ligi zinaendelea usiku huu. Liverpool waliondolewa jana baada ya kufungwa 2-0 na Leicester City. Usiku huu Arsenal, Chelsea, Manchester United, Everton, West Bromwich na Manchester City ziko uwanjani na ratiba ni kama unavyoona hapo. Kwa wengi wapinzani si wazito, lakini chochote kinawezekana.
Kamati ya kimataifa ya michezo ya walemavu imeahirisha mashindano ya ulimwengu ya unyanyuaji wa uzani na uogeleaji kufuatia tetemeko la ardhi nchini Mexico. Tetemeko hilo la leo limeua zaidi ya watu 200 na kuporomosha majengo mengi. Mashindano ya ulimwengu ya uogeleaji na unyanyuaji kwa walemavu yalitazamiwa kuanza tarehe 30 mwezi huu katika mji mkuu wa Mexico City, huku ikitarajiwa wanamichezo 1400, maafisa pamoja na wahudumu wangeshiriki mashindano. Yameahirishwa kufuatia mashauriano baina ya kamati ya kimataifa ya IPC na serikali ya Mexico. Na kumalizia, je, umepata kupewa zawadi ambayo kamwe hukuitaka? Hebu tazama kilichotokea kwa mvulana huyu Mwitaliano. Yeye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Juventus, lakini kama kumchezea hivyo, familia yake iliamua kumpa jezi ya klabu ya Milan kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa. Hebu ona alivyokereka. Hata hivyo, hatimaye alipewa zawadi iliyomfaa, jezi ya timu aipendayo Juventus, na bila shaka tabasamu yake hiyo inaonyesha raha yake. Sinipe zawadi ambayo siitaki mimi. Salim Kikeke, ni hayo katika michezo.
Asante sana Peter Musembi. Naam, watu wengine kusafiri kuzunguka dunia nzima. Mtu mmoja na mkewe wamefanya hivyo miaka 17 iliyopita na hawajawahi kurejea tena nyumbani. Familia ya Zap iliondoka Argentina Januari mwaka 2000 katika gari moja la kizamani. Tangu wakati huo wamejaliwa watoto wanne wakiwa njiani katika ziara zao. Karibu miongo miwili baadaye, familia ya Zap hatimaye imewasili hapa Uingereza. BBC imekutana na familia hiyo na Beryl anatusimulia zaidi.
Miaka 17, nchi 80 na watoto 4 baadaye, familia ya Zap inasafiri dunia katika gari lililoundwa zamani huku wakitegemea ukarimu wa watu wanaokutana nao. Sasa wamewasili nchini Uingereza ili kuzuru kwa siku chache na wanapokea hifadhi na familia moja kwenye shamba lililoko kaskazini mwa Uingereza. Wanasema wanaishi ndoto yao.
Kila mtu anapaswa kufuata ndoto zake. Hata hivyo, tumekuwa na nyakati nyingi ngumu, changamoto nyingi. Wakati mwingine nashangaa kwa nini ninafanya hivi. Ningependelea kuwa nyumbani.
Wakati familia ya Zap iliondoka Argentina, walikuwa mtu na mkewe peke yao. Watoto wao walizaliwa Marekani, Argentina, Canada na mwanao mdogo zaidi alizaliwa Australia. Watoto hupokea mafunzo kutoka kwa wazazi wao wakiwa barabarani, na somo la jiografia huwa la kipekee.
Nadhani ukijaliwa watoto una wajibu wa kuwaonyesha jinsi dunia ilivyo nzuri. Ni elimu bora zaidi kuwaonyesha ulimwengu, sio tu kusoma au kutizama kwenye filamu.
Hatujawahi kusikia wakiuliza tumefika, swali ambalo watoto wote huuliza kwa sababu wanajua tutawasili tu.
Baada ya siku chache hapa, wataanza ziara ya kaskazini mwa Uingereza na Uskochi. Ni mabadiliko makubwa kutoka kwa baadhi ya maeneo waliozuru hivi karibuni ya kitropiki.
Kuna mvua nyingi, inanyesha sana.
Kuna mvua nyingi, lakini wakati wa jua ni nzuri sana.
Familia ya Zap wanajaribu kufadhili safari zao kupitia kitabu kuhusu maisha yao. Wakati mmoja watarudi nyumbani kwao Argentina, lakini kwa sasa bado kuna maeneo mengi duniani ya kuzuru. Beryl Ombani, BBC.
Na hatimaye Waswahili wanasema cha kuokota si cha kuiba, lakini polisi wa Ujerumani wametweet picha hiyo wakisema binti mmoja mkimbizi kutoka Iraq ameokota mfuko wenye fedha euro 14,000 na akazipeleka fedha hizo polisi. Mwenye hela hizo amekabidhiwa na amesema amefurahi sana kurejeshiwa michuzi yake. Ingekuwa ungerudisha kweli 14,000?
Ndio. Kama mwenyewe anapatikana.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Tukutane kesho saa na wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki. 14,000 kweli ungerudisha?
Ungefanyaje wewe? Ningerudisha mimi.